Timu Yusra, leo nipo na Yusra wenu. Wengi mnasema Yusra hamjamuona muda mrefu. Sasa leo nimekutana naye hapa. Asalamu alaykum Yusra.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Habari ya siku nyingi sana. Hebu leo uzungumze na mashabiki wako. Watu wananiuliza uko wapi, wanaona wengine wengine tu. Kwanza tuambie siku hizi uko wapi?
Nipo skuli naendelea na masomo.
Wakumbushe watu kidogo uko level gani ya skuli?
Niko form 5 na kombi yangu ni PCB.
Na form 5 PCB kilicho mbele kwa sasa ni nini?
Kilicho mbele kwa sasa tunafuatwa na mtihani wa entrance ambao utafanyika tarehe 20 mwezi wa 4.
Ndio maana umejificha sana, umejichimbia. Tuambie matarajio yako ya mtihani huu ni yapi hasa?
Matarajio yangu ya mtihani huu ni kufanya vizuri ili kuendelea na kidato cha 6.
Unaogopa? Unahisi unaweza ukafeli?
Ndiyo, lazima niwe na hofu, sijui nitafanyaje au nitakuwa niko katika hali gani siku hiyo.
Hebu tuambie PCB si kombe nyepesi. So, somo gani hapo ambalo kidogo linakupa amani na matumaini kwamba hili naweza nikatoa?
Somo la biology na chemistry.
Physics mzigo kidogo eh?
Sana.
Ndoto ni kuwa nani? Tukumbushe tena leo.
Ndoto yangu ni kuwa daktari.
Una ndoto ya kuwa daktari? Ah, okay. Haya, vipi kuhusu kazi? Watu wanauliza umestaafu, mbona huonekani kwenye majukwaa siku hizi?
Sijastaafu, ila tu nipo na napambana na masomo yangu. Swala la utenzi ni swala ambalo likija naenda kufanya event zinaendelea na masomo yangu.
Kwa hiyo uko umeweka kipaumbele zaidi na mabuku sasa hivi.
Ndio.
Kwa hiyo tutegemee kukuona tena katika stage katika kazi kwa ufupi. Mmefunga shule leo?
Ndio.
Kwa hiyo narudi nyumbani. Hii ni likizo ya sikukuu?
Ni likizo ya sikukuu.
Leo inaonekana funga imekukaa, naona sauti haitoki. Watu wangetamani wakuone, viwanja gani utaelekea? Na mimi nataka wapi, viwanja gani vile?
Mimi sina viwanja nitakavyoelekea. Nipo nyumbani napambana na mabuku yangu kwa sababu hapo mbele na mtihani unanikabili.
Asante sana. Hebu tukumbushe kidogo, watu wasema tumemisi sauti yake, tumsikie kidogo Yusra. Hebu tupate yale mambo yao kidogo. Hebu tusome japo beti moja.
Sawa. Kwanza ninasalimia enyi hadhira jamia, kwa mila za asilia wazee walituambia, shikamo na watolea ni vyema kuitikia, na mlio wa makamo salamu yangu pokea.
Mashallah. Yusra, kuna watu wananiambia Yusra afanye mazoezi, mbona kama anaingia uzito kidogo. Unafanya mazoezi?
Ndiyo, nafanya mazoezi kwa sababu nimeanza kusoma utenzi, niko kidato cha kwanza form 1, nimekuja form 2, form 3, form 4 mpaka sasa hivi form 5. Umri wangu unaongezeka na mwili wangu unaongezeka, na isitoshe kazi yangu inaendelea vizuri na nafanya vizuri.
Asante sana. Jamani, mimi sina mengi. Nilitumia dakika chache hizi angalau umsikie Yusra. Yusra bado yupo na bila shaka kwa alivyotuambia muda sio mrefu ataingia katika stage kwa ajili ya kuperform kidogo, angalau kuwakumbusha mashabiki wake. Na kwa kuwa tulikuwa kwenye mwezi wa Ramadhani, mambo mengi yalisimama kidogo. Kijana yuko busy sana sasa hivi na mabuku yake akijifua kwa ajili ya advance. Nawashukuru, asanteni.